Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hawa ni Team Zuchu, Team Zuchu, wanajiita Good People Gang. Hii ni gang ya kwake Zuchu. Naona bwana wameposti hapa video hizi za Zuchu akiwa anafanya mazoezi kujiandaa kwa ajili ya show yake kesho. Anafanya mazoezi kujiandaa kesho, atakuwa naona kwenye ile show atakuwa anapiga live sana. Kwa hivyo maana yake anajiweka sawa kisauti, anajiweka sawa kivoko ili basi atakapoenda kwenye hiyo show afanye maajabu kweli kweli, au sio? Sasa hapa wameposti hizo video, alafu nakuja hapa, nadhani video nitakuwekea mwisho, nataka nikusogezee tu hapa maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini hawa mashabiki zake, timu yake, pia ndugu zake hawa, ambako yeye akaja akasema tomorrow awote, anasema kwamba who say haujui imba, kwamba who say haujui imba, who say, anasema love you sister Zuchu, I love you so much. So huyu hapa anasema nani ambaye alisema eti Zuchu hajui kuimba? Nani huyo? Wajitokeze. Ni kama Diamond Platnumz kipindi kile ambapo Zuchu anatoka watu wakasema Diamond Platnumz ametambulisha msanii wa ovyo, hajui kuimba, sijui nini nini. So huyu hapa anasema kwamba nani, Diamond Platnumz akaja akasema haya, wako wapi mliosema Zuchu hajui kuimba? Na huyu akaja akasema ila wanaosema eti Zuchu hajui kuimba anakuwa na wivu na roho mbaya. Ila wanaosema Zuchu hajui kuimba ana wivu na roho mbaya. Naona bwana kwamba yeyote ambaye anasema eti Zuchu hajui kuimba basi huyo ni ana wivu tu na roho mbaya. Yakasema kwamba you have a great voice Zuchu. Yakasema kwamba oh my love Zuchu, may God bless you so much. Yakasema kwamba we Zuhura wewe utaniua. Yakaja akasema wow, kwa sababu kwamba kesho ni pamoto, kwa sababu kwamba umetisha mama, kwa sababu kwamba Zuchu tunaomba acoustic version ya hii ngoma. Huyu akaja akasema kwamba tuongeze sauti asikie tafadhali. Huyu akaja akasema I love Zuchu, kwa sababu kwamba sauti inatosha. Akasema kwamba da Zuchu, sauti yako ya kutolea nyoka pangoni, I love it. Huyu akaja akasema ila Zuchu, kwa sababu kwamba chuchu. Huyu akaja akasema sauti na vibe, well done queen. Huyu akaja akasema kwamba Marain. Huyu akasema kwamba tomorrow kutachimbika. Huyu akaja akasema kwamba hutotuziwa sasa dada Zuchu. Du. So huyu hapa anasema kwamba tuziwa twa Zuchu bwana ni tudogo dogo. Tuziwa fulani dogo dogo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hutotuziwa sasa. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba wewe Zuhura wewe unajua sana. Kwa sababu kwamba sauti ya Zuchu Mungu we, akaweka emoji ya love. Kwamba sauti ya Zuchu jamani inatoa nyoka pangoni. Sauti ya Zuchu inatoa nyoka pangoni jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba tuchuchu chuchu sasa du. Anasema au nimekosea kuiandika, bila di mbili huwezi elewa. Anasema na simba na masimba. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani mimi nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba her voice woi mashallah. Kwa sababu kwamba da Zuchu penda sana wewe. Yakasema kwamba hivyo vidole gumba hapo kifuani, Diamond Platnumz huvinyonyaje mchezoni. Eti hivyo vidole gumba hapo kifuani Diamond Platnumz waga na vinyonyaje mchezoni. Vidole gumba hivyo anavinyonya kiufundi labda. Huyu akaja akasema pia kwamba kiziwa kile sasa unaweza ukajimaliza ghetto mwenyewe. Huyu akaja akasema Dazu, may you be protected and blessed, you will go far. Huyu akaja akasema kwamba yani anaimba kwa hisia hatari, kwa sababu kwamba roho ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba asante dada tunakupenda, kwa sababu kwamba hapa ndo nitatia comment yangu, kwa sababu kwamba our love come to the country please, kwa sababu kwamba kwenye comment sasa du. Haya bwana.
Zuchu, kuna venye utima unanitoka na kuacha karamu, hii inaitwaje kitaalamu? Ukitajwa kimoyo ni paa wai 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 tamu, shwiti shwiti bubblegum, yani yum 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 yum, ndo mapenzi au ufala wai wai wai, kwanza yote tisa kumi,